Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Kihalali na refari alikuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kocha alisema tumpe muda wa miezi mitatu. Tumeanza na dozi moja, tumekuja na mbili, leo tatu. Kuna mtu atakuja kuuvaa mkenge wa saba hapa Mkapa. Hatutaki. Tunaomba wapenzi wa Yanga na wanachama wamwachie kocha afanye kazi yake, wasimwingilie kocha. Mistake ya goli imetokea, ndio mpira. Wamechokoza nyuki, tumewafunga goli tatu. Tumwache mwalimu Nadi afanye kazi yake. Alituahidi miezi mitatu, mwezi na nusu, tumeona imeanza 1 2 3, itaenda 5 mpaka 4 7. Kwa hiyo mwaka wetu kwa gharama yoyote mwaka huu lazima kieleweke.
Yanga inaojua Kiingereza nioji kwa Kiingereza. Yanga inaojua kwa Kiingereza nioji kwa Kiingereza.
Ushindi wa mfululizo mechi za mwanzoni kabisa.
Yanga inaojua kwa Kiingereza.
Hii inaashiria nini kuelekea ubingwa mwaka 2021?
Ni competition ya kanda tatu, Ilala, Temeke, Kinondoni. Tunashirikiana na viongozi wetu, kamati ya utendaji, timu kama timu wanashirikiana viongozi, ndio matokeo hayo unayaona.
Yanga inaojua Kiingereza.
Ambayo uko nao Yanga. Unahisi kuna timu itakayomzuia kweli kwenye mechi za karibuni?
Nasema sisi kwa gharama yoyote, alama tatu Mkapa mtu atoki. Popote tutapoenda hatukubali kwa lolote, kwa lolote hatukubali.
Atoki.
Atoki mtu, atoki mtu.
Hakuna timu inaweza kusimama na Yanga.
Kipindi cha pili mmeonekana mmecheza vizuri, japokuwa kipindi cha kwanza mlikuwa hamjaanza vizuri.
Mwandishi in English tell me.
Hii ni nini hasa, labda mbinu pengine ya mwalimu ambaye ameamua kuingia nao leo?
Ni maelekezo ya mwalimu kwa wachezaji wake. Alisema tumpe miezi mitatu kwa sababu timu ilikuwa na wageni wengi. Kwa hiyo tumeona matunda yake, tumwachie mwalimu Mohamed Nadi afanye kazi yake. Sisi wapenzi wanachama tuje kutizama mpira. Hatutaki swala la kusema we kocha, we sijui nani, hatutaki. Mwaka huu tutamuua mtu, hatutaki masiala.
Atakufa mtu hapa.
Atakufa mtu, hatutaki ujinga ujinga.
Atafariki.
Pesa tunazo, sababu tunazo, timu tunazo, hatukubali, hatukubali. Tuna milioni 200 kila mwezi ya Saidi Bakhresa, tuna hela ya GSM, Sports Pesa, Rosta Mwagizi, Taifa Gesi, tutaua mtu. Hatukubali, hatukubali.
Pia hakuna kubaki kukaa na Yanga.
Poa poa, inakuwaje? Poa poa. I say, nioji in English. Okay. Yanga is a very big team. And that's why I'm telling you. Professional player was here. Aucho, Bangala, Feitoto. He is playing inside, outside, Critch and clutch. This is Yanga brother.
Kwa moto huu ambao Yanga yuko nao, labda mbio za ubingwa sasa hivi ni za Yanga tu.
Yes. Yes, Yanga hakuna timu ya kuizuia. In Swahili kwa ajili ya watu wengine kwa sababu Kiingereza kimejaa sana hapa. Hakuna timu ya kuizuia Yanga. Na hiyo iko wazi. Ndugu mwandishi, waambieni Watanzania wamebahatika sana kumpata Yanga. Hii Yanga ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Nataka nikwambieni mwakani klabu bingwa kama sio fainali tunanyanyua ndoo klabu bingwa.
Kingine tunakumbusha Makolo wasiishi kwa kukalili. Wamesema wanasubiri mzunguko wa pili. Tunasemaje? Mwaka huu lazima tuchukue kombe kwa nguvu, kwa kupigana kwa damu. Mimi ni Yanga.
Makolo hao.
Makolo, Makolo, Makolo FC.
Fresh. Kama kawaida.
Kuna wachezaji jamani wagumu. Yaani pila wanacheza wenzetu ni pila matatizo, pila makasiriko. Sisi tuko tunakuja, tunapenda sana kuja kuangalia mechi za Simba hapa. Lakini sasa hivi hatuji kwa sababu ile timu ni timu makasiriko. Muda wowote unaweza kutoka nundu ukija kuangalia mpira. Wale mabigi sio watu wazuri wakubwa wale, sasa hivi wana masesi wamepungua.
Wale mashabiki wa Simba wale mabigi wale.
Wale maboflo sisi tunawaita wale.
Oh, msema Mzalamu yule.
Yote mabofu.
Mzalamu wa Simba
Yote maboflo rafiki yangu. Hoi. Safari hii naona ndugu zetu watarudi kwenye miili yao ile. Kwa sababu chupli chupli zimekuwa nyingi lakini hakuna. Aya, labda tufanye hivi. Kadi nyekundu unajua haifungi mtu. Mtu akitoka kwa kadi nyekundu usifikiri kama ndo utamfunga. Kama kadi nyekundu inasababisha ushindi, wao juzi, ilikuja juzi, jana, juzi.
Jana.
Juzi sio amecheza na Coast. Mbona kadi nyekundu mapema? Nini kilitokea? Hakuna goli. Kwa hiyo sisi tunajipongeza. Na ndugu zetu maboflo tunasema nafasi ziko mje kuangalia mechi za Yanga, hakuna atakayewagusa. Lakini kwenye mechi zenu hatuji kwa sababu pila leo inaitwa pila makasiriko. Muda wowote
Manunguniko.
Bwana, tuzungumzie kidogo goli la Faisal Feitoto, ile chuma ile.
Blaza. Mimi niseme tu yani kwa ukweli, tuongee ule ukweli kibinadamu.
Ile goli inaitwaje tunaitaje?
Tulikosa sana Tanzania hii, huyu Faisal huyu angalie kama ana ndui. Unajua Mtanzania yote mwenye ana ndui, ila Faisal akaguliwe.
Sio Mtanzania.
Anaweza kaa hana au?
Anawezekana sio huyu. Anawezekana sio wa nchi hii.
Faransa kabisa.
Haiwezekani. Sasa wewe unafunga magoli, unawafunga, unawachoma. Yaani anafunga magoli anakuambia mimi nimeshaanza kufunga mazoezini. Unafunga wewe una nguvu gani wewe? Wewe una nguvu gani? Ah, wapimwe, wakaguliwe. Ah.
Kuna shabiki mmoja akwambia ile shuti limepindisha bomba bana.
Eti unakwambia mwanangu, unaona ule mwamba sasa umebendi.
Marekebisho kesho. Kesho marekebisho.
Ule mwamba ule mtambala panya ule. Huwa unakuaga yuko hivi, lakini sasa hivi umepinda.
Kwa hiyo marekebisho inabidi yafanyike.
Yafanyike kwa sababu Mchina lazima akae Mchina akae vizuri, afanye vizuri kwa sababu na hakika huenda kama mwamba umepinda vile tulipigwa.
Mapema tu. Kipimo kitapotea.
Tulipigwa, Wachina walizingua kwenye uwanja huu. Haiwezekani shuti la mguu lipindishe mwamba kiasi kile mtambala panya.
Shuti la Feitoto.
Faisal hatari.
Ombi. Serikali, TFF wote, yani kiujumla, wananchi wote tushirikiane ikiwezekana. Kama itashindikana kujenga sanamu la Faisal posta Kariakoo, tunaomba lijengwe sanamu la Faisal hapa kwa Mkapa, pale nje liwepo, kwa sababu sio watu wote wanaingia humu ndani, na pale ndani liwepo, wote tupige nalo picha sanamu la Faisal, tutakuwa tumemtendea haki.
Kwa Mkapa.
Huyu mtu ni balaa, huyu mtu ni hatari. Hakuna mchezaji yoyote ashaye kutokea mwenye kiwango kikubwa kama cha Faisal ligi ya Bongo.
Ligi ya Bongo hiyo.
Lakini kingine tunaomba Yanga na TFF kiujumla watutafutie nafasi tukashiriki ligi ya Zanzibar, tucheze zote Zanzibar, tucheze na hapa tucheze, kwa sababu si hatujazoea tukae siku ngapi bila mechi mpaka tarehe 20.
Yaani leo tarehe 2 mpaka tarehe 20. Siku 18.
Sio kweli, sio kweli. Hii sio sawa.
Nyingi sana.
Kwa tucheze ligi, haijalishi wamefikia wapi, sisi tutaanza upya.
Nyingi sana.
Ila kwa Yanga hii tunabeba ndoo zote, Zanzibar tunabeba na hapa tunabeba. Na hata kwenye kombe lao lile wakitushirikisha ile inaitwa nini?
Mapinduzi lile.
Kuna kombe lao ili ya makolo.
Simba Super Cup.
Na mtani jembe irudi, na mtani jembe irudi.
Hilo watushirikishe, tunabeba.
Kwa zile mtani jembe la kisasikia Yanga alizikataa zile.
Mtani jembe irudi, mtani jembe.
Yanga nasikia alikataa ile baada ya kuona mambo sio mazuri.
Kwa
Irudi mtani jembe kwa sababu mechi ziwe nyingi.
irudi ili mechi ziwe nyingi.
Sasa hivi wanakuambia Yanga sasa hivi yuko vizuri, wanataka vikombe vyote.
Kuna wachezaji tuna hela nyingi sana wanakaa tu. Mtani jembe irudi ichezwe.
Sasa kwa
Tusker, Kagame.
mfano mtani wako anakataa sasa kama ulivyokuwa unakataa wewe kipindi hicho.
Tunacheza kwa lazima safari hii, tunacheza kwa lazima kwa sababu haiwezekani.
Sasa wewe mbona hawajakufanya ucheze kwa lazima?
Wale watakubali. Kwa sababu wale pale umesikia, wale wanajua wanakosea wapi.
Watakubali, wale si wana njaa. Wao wana njaa, watalazimika.
Wale wanataka kucheza mpira kama wa Yanga. Kwa hata siku hiyo watakubali tu. Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.